Katika mwili wa damu na nyama sio rahisi. Lakini unajua kuna mtu anaweza nataka sasa hapo nataka nipeleke kama somo. Nataka tuelewane hapa. Kuna mtu mwingine anaweza akakaa hivi, anaomba akasema nimeona. Hamjawahi kusikia watu wa namna hiyo? Na anaongea hivi hivi na mwili hivi hivi mnamuona. Sio kwamba anaona katika macho ya damu na nyama. Na ndio maana unaposoma Biblia inazungumza kuna macho ya damu na nyama, lakini kuna macho ya rohoni. Na ndio maana Paulo anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Maana yake nini? Anazungumzia huyo mtu. Kama mnakumbuka jana nilizungumza sana hiki kipengele, nilikuwa najaribu kufundisha, kujaribu kumuweka mwanadamu. Mwanadamu ni mwili, mwanadamu ni roho. Kwa hiyo ukitaka kumuona Mungu kwa sababu ni roho, unatakiwa ukae katika roho. Unaweza ukamuona ingawa umevaa huu mwili. Nimekujibu? Asante.
Karibu mwingine. Mwingine unaweza ukanyosha mkono wako mahali ulipo ukauliza swali. Uwe na amani, uwe na uhuru, usiogope. Mwingine uliza swali lolote ambalo unajisikia kuuliza, lakini liwe linahusiana na mambo ya kiroho.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeshajitambulisha jina langu. Swali langu ni kwamba toka jana ndo nimejua ya kwamba kumbe kuna paradiso na mbinguni. Mwanadamu anapokufa roho yake inaenda kwanza paradiso, halafu baada ya hapo itapelekwa mbinguni. Sasa paradiso hiyo iko mahali gani? Iko hapa duniani au iko mahali gani?
Bwana Yesu asifiwe. Iko kwenye pepo, naweza nikajibu hivyo. Haipo duniani. Paradiso iko maeneo ya mbinguni, yani huko huko, isipokuwa kuna eneo kama vile, ngoja sasa hapa nijaribu kuelezea hivi. Unajua kuna mbinguni ambako ndo Biblia inasema Yesu alienda kutuandalia makao. Bwana Yesu asifiwe. Ambako atarudi kutuchukua, ndo twende wapi? Mbinguni. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hakuna mtu anayeishi mbinguni ambaye amewahi kuvaa huu mwili wa udongo. Paradiso. Paradiso ni mji ulioandaliwa maalum kwa ajili ya kupumzika wale ambao tayari wamemgeukia Kristo. Kuna ushuhuda ambao Yesu Kristo alinichukua akaanza kunifundisha nguvu ya damu yake na namna alivyofanya kazi pale msalabani. Nakumbuka nilieleza nikasema kwamba alinieleza paradiso haikuwepo. Mbingu ipo tangu na tangu, isipokuwa ilianza inaendelea kuandaliwa kwa ajili ya wale watu waliovaa mwili. Naomba nianzie hapa. Yesu Kristo, Mungu wakati anamuumba mwanadamu hakuwa na eneo ambalo mwanadamu tena angetoka duniani arudi mbinguni, isipokuwa mbingu zilikuwepo kwa ajili ya viumbe wa rohoni. Kwa hiyo baada ya mwanadamu kutoka rohoni akaja akavalishwa mwili, alikusudiwa utawala wake uwe hapa hapa duniani. Lakini baada ya kukosea, kwa hiyo kukatokea plani mpya ambayo ni lazima sasa kuwepo na eneo ambalo wataingia hiyo mbingu, lakini baada ya hukumu. Yesu Kristo alipokuja duniani, sasa tayari alikwisha kutengeneza njia ya roho za watu au miili ya mbinguni inatakiwa kukaa mahali kabla ya kupata hukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ikaandaliwa paradiso. Kwa mjibu wa shuhuda ambazo mimi Kristo alinieleza, aliniambia kwamba Kristo baada ya kuzaliwa tu, malaika wale wakati wanaimba kwamba utukufu duniani, mfalme amezaliwa na mambo mengine, ukisoma kwenye kitabu cha Luka, Biblia inasema ya kwamba malaika walishangilia, wakawatangazia wachungaji ya kwamba amezaliwa Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, utukufu duniani, Mungu amewalizia watu wake. Biblia inasema hivyo. Na ndipo ilipoanza kazi ya kutengenezwa paradiso kwa ajili ya mwanadamu. Ni mfano wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapo mnataka kunipeleka kwenye somo lingine kabisa. Unajua nikishuhudia ule ushuhuda wa damu ya Yesu, hili hapa somo ndo pana sana, naweza nikalieleza kwa upana sana. Kwa hiyo Ngoja tu nijaribu, nataka watu waelewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo paradiso ikaandaliwa kwa sababu, ngoja nirudi hapa, kabla ya Kristo wale wote waliokuwa wanakufa hawakuwa wanaenda mbinguni na wala hawakuwa wanabaki duniani, walikuwa wanapelekwa kuzimu ambako shetani yupo. Unaweza usiamini. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo mtumishi wa Mungu Yakobo anasema hivi wakati anamlilia mwanae, najaribu tu kutoa ushahidi. Wakati anamlilia mwanae Yusufu, ameletewa habari za kwamba amekufa, akasema mimi, wakati wanambembeleza watoto wake, akasema ya kwamba msinibembeleze kwa sababu nitashuka kuzimuni huku nikimlilia mwanangu. Maana yake walikuwa wanajua baada ya kufa hakukuwa na eneo la kwenda kupumzika popote isipokuwa, naomba nirudi hapa, ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo au kwenye kitabu cha Ezekieli, shetani baada ya kukosea kule mbinguni alitupwa kuzimu, na Biblia inasema amefungwa. Kiuhalisia shetani amefungwa kule kuzimu, lakini yeye hayuko kwenye mateso ya moto kama mwanadamu, kwa sababu wako jehanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kuona hili somo liko juu sana. Naona liko juu sana hili somo, mtumishi. Lakini twende. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani amefungwa kule kuzimu na ana chumba chake. Yeye bado hajapokea hukumu na wala hakuna moto kwenye chumba cha shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanadamu walipokuwa wanakufa walikuwa wanaenda kukaa pamoja na shetani ambako kuna roho ya shetani, ambako hakuna moto. Wale kina Ibrahimu. Ukitaka kujua hilo, ukisoma kwenye kitabu cha Luka, Ibrahimu ni maneno ya Yesu alisema mwenyewe wakati anatoa mfano wa Lazaro na tajiri. Akasema hivi, kulikuwepo na watu wawili hapa duniani, tajiri na Lazaro maskini. Lazaro alipokufa akaenda kwenye kifua cha Ibrahimu. Sisi tunaelewana hapo kwanza. Hapa usipoelewa unaweza usielewe hichi ninachotaka ukisema. Alafu tajiri alipokufa akapelekwa katika ziwa la moto. Sio, umeelewa? Lakini tajiri aliponyanyua macho yake akamuona Ibrahimu. Maana yake sio aliona mbinguni, ni eneo la kuzimu kule kule. Utajuaje? Tajiri akapiga kelele akamwambia, Baba Ibrahimu, naomba muombe Lazaro anidondoshee maji anga kidogo tu kuburudisha koo langu. Akasema hivi, kati ya sisi na nyinyi kuna bonde, yani kuna bonde kubwa. Biblia inasema hivyo. Hai, bonde liko mbinguni. Naomba tusaidiane hapo. Maana yake kwa kipindi kile alitangulia Ibrahimu kufa, na wale wote waliokufa kabla yake wa Mungu walikuwa huko huko kuzimu. Na ndio maana Yesu akaniambia hivi hiyo siku, mimi sikuja kukomboa kuwaokoa walio hai tu, nilikuja kuokoa mpaka wale waliokufa kabla yangu. Na akaniambia ya kwamba paradiso ilianza kutengenezwa. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 28 utakutana na hicho kitu. Sasa kwa sababu siko kwenye hilo somo, najaribu tu kwenda haraka haraka kujibu. Anasema hivi, Yesu Kristo alipokata roho, siku anafufu, wakati anakata roho, Biblia inasema kwamba lilitokea tetemeko na miili ya watu waliokufa kabla yake waliiona Yerusalemu. Si imeandikwa? Maana yake ni wale waliokuwa kuzimu. Maana yake Ibrahimu, kina Daudi, wengine wote waliokufa kabla yake, kina Samueli. Ukisoma pia kwenye kitabu cha Wafalme utakutana wakati ule, yani najaribu kuelezea kwamba hakukuwa na paradiso. Hapa bado tuko kwenye paradiso, nisiwachanganye. Kwa hiyo ukitaka kujua kweli wote walishuka kuzimu, ukisoma kwenye kitabu cha mtumishi wa Mungu, kitabu cha Samueli, wakati Sauli kumetokea vita, anahangaika roho yake, Biblia inasema kwa kipindi kile Sauli alikuwa amewaua wanajimu, yani wachawi, waganga, wapiga ramli, alikuwaga anawaua, walikuwa wanaishi kwa kujificha. Wakati hakuna nabii wa kumtabiria kupata mwelekeo, anakabiliwa na vita kubwa, akawaomba wafanyakazi wake kwamba nitafutieni mwanamke mnajimu ili anitabirie. Biblia inasema hivi, unaposoma Biblia inasema hivi, alipoenda kwa yule mwanamke akamwambia hivi, mimi nina shida. Akamuuliza hivi yule mchawi, unataka nikupandishie nani? Anapandishwa kutoka wapi? Mbingu. Hakukuwa mtu anaenda mbinguni.
Maana walikuwa wanaenda chini. Biblia inasema hivi, akasema hivi, nipandishie Samueli. Jamani, Samueli tunamjua wote, alikuwa nabii mkubwa wa Israeli na alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anawakilisha ufalme wa Mungu, lakini alipelekwa kuzimu kwa sababu hakukuwa na utaratibu wa kiumbe kilichovaa mwili kurudi mbinguni. Hakukuwa na nafasi, na wakati ule paradiso ilikuwa haipo. Kwa hiyo Biblia inasema Samueli alipandishwa kutoka kuzimu, akapanda akaja akatoa unabii. Biblia inasema hivyo. Ndio kile nilichokuwa nakisema jana, mtu anapokuwa amekufa ameenda mahali. Lakini mimi kwa namna sasa nilivyofundishwa kwenye hiki, maana yake kipindi kile paradiso haikuwepo. Kwa kifupi, paradiso ilitengenezwa baada ya Kristo kuja. Kwa hiyo Yesu Kristo, Biblia inasema alipokufa roho yake ilishuka kuzimu. Alishuka kuzimu kwenda kuwafungua waliokuwa wamekufa kabla ya Kristo waende kuishi katika makao ya milele, ingawa bado wanasubiri siku ya mwisho ya hukumu ambayo Yesu atakapokuja pale mawinguni amenyakua kanisa lake. Watu wote tutasimama kwenye kiti cha hukumu, ndo tutaingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo paradiso ni maeneo ya mbingu, lakini sio ule mji mtakatifu ambao unasubiri watu wote wahukumiwe. Unaweza hapo ninaweza likazaa swali lingine. Niseme hivi, siku ya unyakuo mtakatifu atatoka paradiso kuja kupita kwenye kaburi lake, atafufuka. Mtu ambaye ni mtenda dhambi siku ya hukumu atatoka kuzimu, atafufuka kwa ajili ya kuhukumiwa kwenda jehanamu. Alafu mtakatifu atatoka paradiso, atakuja kupitia kaburi lake, atafufuka kwa ajili ya kuirisi mbingu mpya na nchi mpya. Nimelijibu.
Kaka, umeelewa?
Karibu.
Na sisi wengine kama tumeelewa basi tumshangilie Mungu jamani. Na kama unakuwa uelewe unasema mtumishi hapa bado akuelewesha.
Bwana Yesu asifiwe.
Sogea, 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 sogea mbele. Usiogope Samueli, uwe na amani tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hapa hakuna viboko, ndio. Karibu.
Mimi swali langu kwa majina kwanza naitwa Samuel Enosi, ni muumini wa kanisa hili ya TAG. Swali langu, kuna ushuhuda unasema kwamba ukifa kuna lango ambao utaenda kufunguliwa kama utakuwa na matendo yako mazuri. Je, hapa sisi duniani tunapoishi mahali hapa tunatakiwa tufanye nini ambao matendo yetu yataenda kwenda kufunguka hilo lango, si kuhukumiwa tena? Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lango la mbinguni liko wazi hata sasa. Kwa lugha nyingine naweza nikasema lango la mbinguni liko wazi kwa kutegemea paradiso. Kwa kifupi niseme mbingu ndogo ya sasa hivi ni paradiso. Lango la paradiso liko wazi muda wote. Tufanye nini ili tuweze kuingia lango la mbinguni? Utakatifu. Tunaposema utakatifu ni kushika sheria za Mungu. Ngoja hapa nijaribu kueleza kwa upana kidogo. Unajua, unapotaja mbingu, unataja ufalme kamili. Kila ufalme umejitosheleza, una tabia zake, una kanuni zake, una sheria zake, na katiba yetu kuu ni Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tushike sheria za Mungu, tutende utakatifu. Mungu awabariki. Tunaweza tukarudi kwenye kitabu cha Kutoka 20. Naomba tufungue kitabu cha Kutoka 20. Tajaribu kuielezea hapa kidogo. Unajua, unapotaja utakatifu watu wengi wanauchukulia kawaida.
Naomba nianze tu mstari wa kwanza. Nitasoma mistari mingi, kuna kitu nataka kusema. Biblia inasema hivi, mstari wa kwanza kutoka 20 mstari wa kwanza. Biblia inasema, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Hiyo ni amri ya kwanza. Amri ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Ya ngapi hiyo? Hapa ndo watu wengi sana tunafeli. Unaposikia kuchonga sanamu, unajua hata kujitengeneza ukajichola ni sanamu hiyo. Hata hii kuabudu kama msalaba ni sanamu. Yaani kuna vitu vingi sana visanamu kwenye maisha. Kuna mtu mwingine anaweza akageuza hata mume wake akawa sanamu. Japo sitaki kuielezea kwa upana hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, inasema hivi, usivisujudie wala kuvitumikia. Sasa unaposikia kutumikia, hapa ndipo tunapokuja. Yaani watumishi wa Mungu, najua kuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza tukajikuta tunamkosea Mungu. Kuna mtu mwingine anaweza akawa mtumishi wa kazi yake mwenyewe. Pesa pia zinaweza zikamtumikisha huyo mtu. Kuviabudu ni kufanya kitu kikawa namba moja kwenye maisha yako kuliko Mungu. Mungu anataka awe wa kwanza katika kila eneo. Lakini kuna kitu nakitafuta, ngoja niendelee kusoma. Wala kuvisujudia wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne kwa wanichukiao. Nami na warehemu elfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hata kuhesabia kuwa hana hatia mtu yule alitajaye jina lake bure. Hizo ni amri ya ngapi hiyo baba? Zimefika ngapi? Tatu hapo. Ya nne, ikumbuke siku ya Sabato na ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Siku sita fanya kazi, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako, siku ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe, wala wafanyakazi, wala wana wako, wala binti zako, wala watumwa wako, na kadhalika na kadhalika, na mgeni wako katika nyumba ya malango yako. Maana siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akawabarikia siku ya Sabato akaitakasa. Sasa ninataka kuzungumzia hapa, tayari zimeisha nne, zinaanza sasa za sisi. Yaani tufanye nini ili tufike mbinguni? Na itafuta hiyo, mtumishi usijali. Mstari wa 12 zinaanza za kwetu. Fanye nini ili ufike mbinguni? Waheshimu baba na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako. Hiyo ni ya kwanza inayohusu mtu na mtu. Tufanye nini ili tuweze kuyaingia malango matakatifu? Imegawanyika mambo haya mawili. Ushike sheria ya kwako wewe na Mungu wako binafsi, lakini ushike sheria ya kwako wewe na mtu, usimkosee Mungu. Hizo ndo njia za kutupeleka mbinguni. Mstari wa 13, usiue, unamuua Mungu. Haya, usizini, unazini na Mungu. Maana yake inahusiana nani na nani? Usiibe, utamwibia Mungu. Usimshuhudie jirani yako uongo, wala usitamani mke wa jirani yako. Kwa kifupi niseme hivi, ukitaka kuiona mbingu, mtazame huyu hapa. Mtazame tu huyu Bahati, umenielewa? Yaani ukiweza kuishi naye tu huyu bila kumkosea, mbingu ni yako.
Umenielewa mtumishi wa Mungu? Mwanadamu ndio Mungu anakaa kwa mtu. Mimi kutokumtendea Mungu dhambi ni rahisi sana, ila kutokumkosea mwenzangu ni vigumu sana. Kwa hiyo ukitaka uione mbingu, utakatifu umebebwa na mtu mwenzako. Yaani mtu mwenzako uweze kumbeba. Ndio maana Biblia inasema umsamehe, ukiweza kumsamehe, ukaweza kumpenda, pendaneni nyinyi kwa ninyi. Yaani ukitaka uione mbingu, pambana sana, akili yako iambie ya kwamba jitahidi kutokumkosea mwenzako na ujitahidi kumbeba mwenzako pamoja na udhaifu wake. Yaani umpende jirani yako kama nafsi yako. Unaposikia jirani, mimi huwa ninasema hivi, siku moja Bwana alikuwa ananifundisha kuhusu jirani. Jirani ni nani? Mchungaji, jirani ni yule anayekuumiza. Mimi sio jirani yako. Mimi kama rafiki yako sio jirani yako. Jirani yako ni yule anayekufanyia mabaya, alafu ukaendelea kumpenda. Huyo ndiyo jirani yako kibiblia au kwa namna ya kimtazamo wa kiroho. Mtu ambaye ni rafiki yako hakukorofoshi, hakufanyii chochote kibaya, wewe utajisifia una upendo, si ndio? Mungu alitupenda pamoja na kwamba tulikuwa na mazambi. Nimfanyia kosa baya, naua mwenzangu, naua kiumbe chake alichokiumba, lakini bado ananipenda, ananiambia njoni kwangu ninyi msumbukao na kulemewa, nikitubu nasamehewa ingawa nimeua. Sasa Mungu anataka tuwe na upendo wa sisi kwa sisi. Ni rahisi kuliingia lango la mbinguni na ni rahisi kumuona Mungu. Ubarikiwe.
Muuliza swali, umeelewa? Bado hujaelewa vizuri? Basi karibu, karibu, karibu.
Uko huru.
Bwana Yesu asifiwe. Ubarikiwe sana mtumishi, pale nimeelewa, ila naongezea tena swali lingine. Maana kama mimi kijana lazima kweli niulize maswali kama hayo, maana sisi wa vijana, kama mfano mimi sijaoa, inanipasa ili nimtende mema Mungu nivuke na hiyo tamaa, nimeelewa pale, ila sasa ni jinsi gani ya kuyaishi matendo ya Roho Mtakatifu?
Karibu, karibu, karibu.
Amen.
Oh. Jinsi gani ya kuyaishi matendo ya Roho Mtakatifu? Hii inakaaje? Jinsi gani? Ni maisha matakatifu. Okay. Kwa wewe kijana ambaye hujaoa kabisa. Na mara nyingi siku hizi wanasema eti mimi kwa sababu sijaoa dhambi ya uzinzi ni kawaida. Wewe utaenda jehanamu. Na ndiyo maana Biblia inasema hivi, ukisoma kwenye Wakorinto, ni heri kuoa kuliko kuoa kwa tamaa. Nimesha kujibu. Kama unaona kamwili kana kushinda, ni heri kuoa kuliko kuwaka. Ukiwaka tamaa ni dhambi pia. Ukifuatilia kwenye shuhuda za kiasi, vijana wengi wanaowakwa na tamaa ndio wanaotuongezea mapepo yanayoitwa jini mtu, mwenye DNA ya mtu aliyetoka kwenye mbegu za mwanaume akaja duniani akadakwa na shetani akatengenezeka kuwa jini, kwa sababu alikuwa bado hajaenda kwenye kimaumbile, kwenye tumbo la mwanamke akavae mwili. Huyu mtu anakuwa ni kiumbe hai, lakini haonekani, kavalishwa mwili wa kipepo. Na hii inaletwa na wanaume. Ni nyinyi sasa vijana mnaosema kwamba tuishi vipi, ni nyinyi mnatuletea hayo mapepo, kwa sababu wanaume mliumbwa ni kama mbegu. Mbegu inapotoka popote, ikidondokea kwenye jiwe, ikitokea ikapata kaudongo, itaota. Kwa hiyo shetani amegundua mbinu, kwa sababu mwanaume aliumbwa kwa ajili ya kuzalisha, sasa hivi anazalisha mapepo. Ndo yapo mchungaji, mapepo mtu ambalo ni mbegu ya mwanaume ilidondoka ovyo, sio eneo sahihi. Ndio maana Paulo anasema ni heri kuoa kuliko kuwakwa nini? Tamaa. Ni heri kuoa kuliko kuwakwa tamaa. Lakini ufanye nini sasa uishi? Unaona kamwili kana kusumbua na umeshindwa kukatisha, oa. Usitumie njia yoyote. Moja kwa moja unamkosea Mungu vile vile. Unaweza ukasema kwa sababu sina hela. Hapana. Sio matajiri tu wanaooa, hata maskini wanaoa.
Wewe tafuta tu mahali, nenda kaelewane kwa wazazi, leta mke, mfuate mchungaji, atakufungisha hata ni watu wawili. Kikubwa unaogopa kufanya nini? Kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kingine kwa vijana, jifundisheni kuwa busy. Unapokuwa kijana, vijana wanaoendekeza hayo mambo ni kwa sababu hawako busy. Hivi muda wote unawaza, umeshinda unalima kweli wewe toka saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni, ukilala huna mke kitandani, utakumbuka mke? Tawakwa na mwili, mwili utagoma kwa sababu umechoka. Na vijana, kuna umuhimu sana vijana wa kike na wa kiume, msiwakwe tamaa. Njia nyingine ya kimwili kabisa, uchoshe mwili wako na ichoshe akili. Chosha mwili, chosha nini? Chosha akili, chosha mwili. Hilo tendo utalisikia tu. Asante.
Jamani vijana mmeelewa? Vijana mmeelewa? Basi tumshangilie Bwana kama tumeelewa. Maana najua vijana wanasema kwamba sasa hivi wao wana baiskeli na wako kwenye mtelemko na haina breki. Ndivyo wanavyosema vijana sasa hivi. Na wengine wanatumia misemo kwamba sasa nitajengaje nyumba bila kuipima. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Vijana mpo? Vijana mpo? Basi karibu mwenye swali jingine. Umeelewa muuliza swali? Umeelewa? Mungu akubariki sana. Jamani karibuni mwenye swali mwingine, unaweza kanyosha mkono mahali ulipo.
Yes.
Amin. Mimi nina swali mtumishi.
Bado anataka ajue jina mtumishi.
Kwa majina yangu naitwa Filimoni Mashauri. Ni muumini wa hapa kanisa la Uwanja wa Ndege. Nina swali. Swali langu linasema tufanye nini? Yaani unaweza ukajuaje kwamba Roho Mtakatifu anakuongoza katika maisha yako?
Haleluya. Utajuaje kama unaongozwa na Roho Mtakatifu? Jambo la kwanza, Biblia inasema hivi, Roho Mtakatifu ndiye anayetuhakikishia hata ule wokovu tulionao. Biblia inasema Roho wa Mungu hushuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba tu watoto wa Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. Utajuaje? Tayari huku ndani utakuwa unasikia kukicha tu asubuhi, wewe mwenyewe unajua kabisa hii sina dhambi. Si ndio baba? Hiyo ni dalili ya kwanza ya kujua unaongozwa na Roho Mtakatifu. Lakini dalili nyingine ya kujua unaongozwa na Roho Mtakatifu ni ile hali ya kutoku, yani moyo wako hauwezi kukuruhusu kutenda dhambi. Kugundua kwamba huyu mtu ameshaachwa na Mungu, anakosa hofu ya kutenda dhambi. Yani kutenda dhambi kwake ni kawaida na haogopi. Lakini kugundua kwamba unaongozwa na Roho wa Mungu, roho ya kumcha Bwana, roho ya kumhofu Mungu inakuwa huku ndani, sio kwenye macho ya watu na sio kuwaogopa watu. Ukifika mahali wewe unaogopa kutenda dhambi kwa sababu mchungaji atakuona, uongozwi na Roho wa Mungu, unaongozwa na mchungaji. Ukifika mahali unamwogopa muumini fulani ataniona nakula mahali nakula kona kwenda mahali fulani, wewe huongozwi na Roho wa Mungu. Hapo sio Roho wa Mungu tena, unaongozwa na hisia za watu au na msimamo wa kanisa. Lakini mtu anayeongozwa na Roho wa Mungu ni yeye mwenyewe huku ndani. Kwanza unakuwa una hofu kutenda dhambi. Yaani ukitaka kufikiria dhambi utasikia huku ndani kama unakatazwa, unaonywa, unazuiliwa. Hapo ndo utajua tayari niko kwenye connection ya kuongozwa na Roho wa Kristo ambaye ni mtakatifu.
Muuliza swali umeelewa? Mungu akubariki sana. Karibu mwingine. Karibu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Aberi Elasto. Nimetokea kanisa la EAGT Kisaki.
Amen. Karibu.
Kwanza nimeguswa sana na hizi shuhuda na haya mafundisho ya mahali hapa. Na kwa muda mrefu nimekuwa nikifuatilia shuhuda sana hizi za watu wanaochukuliwa kwenda mbinguni.
Wanaonyeshwa mambo mengi sana kule. Sasa maswali yangu yapo mengi kidogo, samahani kwa sababu nataka nielewe zaidi. Nilikuwa ninafuatiliaga kitabu kimoja cha mtumishi mmoja anaitwa Ellen G. White. Huyu ninaona ni mwanzilishi wa kanisa la Wasabato,
Sio mwanzilishi, ni nabii wao tu.
ni nabii wao.
Sio mwanzilishi.
Yeye ana mafundisho ya kwake, anasema kwamba wale ambao wanaabudu siku ya Jumapili manake hawataweza kuingia mbinguni kwa sababu wanavunja amri ya Mungu, kwamba tuikumbuke siku ya Sabato na tuitakase. Na Biblia inaonyesha ya kwamba siku ya Sabato ni siku ya Jumamosi na wala sio Jumapili. Kwa hiyo anasema katika ufunuo wake kwamba wale wanaosali Jumapili mbinguni hawawezi kuingia. Sasa hilo kidogo lilinipa shida kidogo kwenye ufahamu wangu. Jambo la pili, kuna mwingine nilimfuatilia.
Sorry, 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 samahani.
Tusubiri twende moja baada ya jingine.
Sasa hilo ni swali kwangu au ni maelezo? Maana hujai
Hilo ni swali kwako kwamba
kwangu. Hilo itakuwa ni ngumu kwa sababu halipo miongoni mwa shuhuda zangu.
aha.
Kwa hiyo naweza nikalifundisha, lakini kwa sababu haliko miongoni mwa shuhuda zangu, sio kwamba siwezi kukuelezea kwa upana, lakini kwa sababu haliko miongoni mwa shuhuda zangu, nitakuwa ninaingilia kazi za watu.
Aha.
Jitahidi uliza sawa sawa na shuhuda zangu.
Sawa sawa.
Nafikiri kila mtu anapewa branch yake. Yaani kila mtu anakaa mipaka kake. Ni vizuri utembee kwenye mipaka yako.
Amen.
Karibu.
Swali langu la mwisho ambalo nitauliza kwamba kwa sababu mpaka saizi shuhuda tumekuwa nazo nyingi na kila watu wanafunuliwa, lakini tukienda kwenye makanisa tunayotokea wengine wanazikataa, wanasema sio shuhuda za kweli. Sasa nilikuwa nataka nikuulize wewe kama wewe ambaye umepewa huu ufunuo, sasa kwa nini kuna kuwepo mkanganyiko au hali ya kutokuelewa? Kwa sababu Mungu anasema kwamba yeye ni Mungu mmoja, Roho moja na ubatizo mmoja katika neno lake. Kwa nini sasa unakuwepo katika makanisa? Yaani ni kanisa haya haya na watu wanaopewa mafunuo ni hao hao wanaotokea ndani ya kanisa, lakini ukiingia kanisa lingine unakutana kwamba yale mafunuo yanapingwa, kwamba hayo sio mafunuo ya kweli, kwamba ni mafunuo ya upotoshaji.
Okay.
Sasa nitaka nielewe ni kwa nini sasa wengine wanakataa, wengine wanakubali, unakuwepo kama mvutano fulani hivi ndani ya kanisa.
Okay, mtumishi wa Mungu, hili ni kitu kizuri sana hiki. Na nafikiri hili hapa inabidi tulichakate vizuri. Shida kubwa iliyopo, kanuni ndo zilizokosewa. Sio, unanielewa? Kwa mfano tunapozungumza kwa habari ya mafunuo, mtu yeyote anayekataa mafunuo ameikataa Biblia. Kwa sababu hii Biblia imeandikwa kimafunuo ujue. Nani alimuona Adamu? Nikiuliza swali hivyo, hata hao wana theology wakiniambia kitabu cha mwandishi wa kitabu cha Mwanzo aliyeandika ni Musa. Na ukifuatilia toka kipindi Adamu anaumbwa, wakati anamuumba Mungu Adamu, alikuwepo Musa? Walishirikiana Mungu na Musa? Hawakushirikiana. Maana yake hata hii Biblia imeandikwa kwa mafunuo. Mungu alimtokea Musa akamfunulia namna alivyomuumba mwanadamu. Kwa hiyo mtu anapokataa mafunuo anaikataa Biblia. Mimi naweza nikasema hivyo. Lakini kitu kilichopo ambacho kimesababisha watu wengi hizi huduma zisiwe pamoja ni kwa sababu ya roho ya wivu na umimi. Watu wengi hawataki kufanya kitu kwa shirika. Nafikiri turudi kwenye amri 10. Watu wengi wameshatoka kwenye amri 10 za Mungu. Nimesema hivi, ukitaka kufanya vizuri ni umuone Mungu, hawa watu ulionao. Kwa hiyo naweza nikasema hivi, na ndio maana nikupe siri moja tu, hata chanzo cha makanisa mengi, sio makanisa, chanzo cha madhehebu. Kanisa ni moja, madhehebu ni mengi. Nataka kwanza ujue hilo mtumishi. Kanisa tunalo hili moja tu. Biblia inasema ni lile kanisa takatifu moja tu, lakini madhehebu tunayo mengi.
Na watu wengi wamekamatwa na madhehebu. Uzehebu ndo umewakamata. Uzehebu, unajua haya madhehebu mchungaji, yapo kwa ajili ya kutusaidia. Inawezekana wewe hapa kuna dhehebu fulani umelianzisha, lakini kwa maana ya kuambia watu kuhusu utakatifu wa Kristo ukaliita jina ili upate usajili serikalini, yani upate utaratibu wa kutambulika kisheria. Lakini haya madhehebu hayana kitu. Dhehebu haliwezi kukupeleka mbinguni. Sisi ni mtu huyu mmoja mtakatifu aliyeko TAG, yuko FPC, hao ndo watakatifu. Na hilo ndio kanisa linalotambulika katika ulimwengu wa roho, sio ulimwengu wa roho kibiblia. Yesu Kristo hakuacha dhehebu wala hakuacha Mkristo. Yesu Kristo aliacha kanisa, kanisa takatifu. Sio, unanielewa? Najua tatizo wakati mwingine labda ni kutokutulia. Roho Mtakatifu atusaidie. Kuna watu wengine huwa wanajisifia madhehebu yao. Sisi dhehebu letu linatupeleka mbinguni, lakini kiuhalisia hakuna dhehebu linalopeleka mbinguni wala linalopeleka kuzimu, isipokuwa dhehebu linaweza likawapeleka watu kuzimu sawa sawa na zile taratibu watakazoziwekea kinyume na Biblia. Kwa kifupi ni hivi, hii mikanganyiko ipo kwa sababu ya ubinafsi.
Bwana sifiwe. Muuliza swali, umeelewa? Umeelewa? Mungu akubariki sana. Mwingine mwenye swali, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa John Richard, ni muumini wa mahali hapa. Mimi nina swali, mtumishi wa Mungu. Jana katika ibada ya asubuhi uligusia kuhusu habari za mbingu. Sasa nilitaka nielewe kwa sababu uligusia kwamba ukasema kuna mbingu kama saba na ukataka kuzungumzia mbingu ya tatu. Sasa nataka nielewe kwamba mbingu hizo zipo za aina gani na kila mbingu inakuwa na kazi gani. Natamani sana nielewe swali hilo.
Okay, unajua hilo sio mbingu. Nafikiri hujakaa vizuri pia. Sijasema mbingu, nilisema maanga saba.
Ndio.
Sasa nikisema nianze kulielezea ila maanga saba, labda tutafute masaa 4. Kwa sababu ni somo kamili. Nilichukuliwa zaidi ya saa moja nikafundishwa maanga saba. Na hayo maanga saba ni maalum ya kiutendaji shetani anavyotutesa wanadamu na namna gani hayo maanga Mungu anayatumia. Sasa hilo ni swali siwezi kulielezea kwa urahisi rahisi, ni somo linalojitegemea. Na naweza nikasema tangu nimeanza kuhubiri nimeshalihubiri sehemu moja tu, sijawahi kurudia kulihubiri kwa sababu lina upana wake sana. Naweza nikachukua wiki nzima unafundisha hilo tu. Sasa ukisikia maanga, unajua mtu mwingine aliuliza swali, sasa hapa tutataka kwenda kimaandiko. Unajua kwanza, jambo la kwanza mimi nimshukuru Mungu sina ufunuo ambao uko nje ya Biblia. Na sasa hivi nabii yoyote mpata ufunuo yoyote lazima awe na neno rejea, asikuletee ufunuo usio na neno. Hata hao wanaopingana na hizo ufunuo wawe na rejea ya maneno na wahakikisha kwenye Biblia hakuna neno ambalo linatetea huo ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye hiyo mtumishi, kuhusu maanga saba ni ngumu sana kukujibu kwa fasta, hautaelewa. Hayo yanahusiana tu ni mpangilio wa kimaombi na namna Mungu anavyoshuka kutoka mbinguni mpaka kumfikia mwanadamu. Yanahusiana tu na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata ukisoma Biblia umeuliza kwamba mbona kuna mbingu ngapi? Mbona hata Paulo anasema nalikuwa katika siku ya Bwana nikaenda mpaka nikamuona mtu ameketi mbingu ya saba, akasema ni mtu au sio mtu sijui. Kama wasomaji wa Biblia mnakumbuka. Kwa hiyo mbingu zipo. Unaposikia mbingu ni eneo ambalo la uwazi. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu akatengeneza anga. Hili anga likayatenga maji ya juu na ya chini, ndo anga. Yaani ni huu uwazi ambao kutoka hapa chini kwenda hapa juu ndo anga. Kwa kifupi naweza nikasema hivyo. Yeah.
Bwana sifiwe.
Amen.
Muuliza swali, vipi, umeelewa?
Hawezi kuelewa hilo kwa sababu halijajibiwa.
Lakini bado halijajibiwa. Amesema baadaye ataangalia muda kama itawezekana atalifundisha kwa upana zaidi ili uweze kujua hayo maanga saba. Pengine unatamani sana na wewe pia utembee kwenye Kwenye hiyo kitu, si ndio?
Kama tungeweza labda hiyo tuizungumzie kesho.
Lakini pia cha kuelewa sio anga, sio mbingu, ni anga.
Basi
Alisemea kuhusu anga. Usichanganye vile vitu viwili.
ikiwezekana anavyosema mtumishi kwamba yawezekana kesho atalizungumzia pale Mungu atakapokuwa amempa kibali. Haleluya. Mwingine mwenye swali karibu. Mwingine mwenye swali karibu, mpelekee dada pale maiki. Mpelekee, nyosha mkono wako kuone. Naam. Sogea hapa mbele, sogea hapa mbele.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Sogea, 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 usiogope, usiogope, uwe na amani tu, hapa ni kanisani, hakuna viboko. Sogea, sogea. Ehe, naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Neema Joseph, nimeokoka na mpenda Yesu, ni muumini wa mahali hapa. Swali langu lipo kwenye kitabu cha Timotheo 2 mstari wa 9, inasema kwamba mwanamke na avae mavazi ya kujistiri na asivae sijui
Sawa kabisa.
avae mavazi ya kujistiri. Sasa ipo hivi, mavazi ya kujistiri, nitavaa mavazi gani ya kujistiri mimi mwanamke? Na usivae mavazi yenye thamani. Mavazi yenye thamani ni yapi ambayo sitakiwi kuvaa mimi? Amina.
Haleluya. Naomba niwe mfano. Au huyu hapa, simama, simama, simama afu. Unaniona? Si umeniona? Kuna mahali unaona viungo vyangu? Asante.
Umeelewa Neema eh? Unaona namna kujistiri, si ndio eh? Anamaanisha kwamba ni mavazi ambayo hayacholeshi maungo yako jinsi yalivyo. Tuko pamoja kwa sababu kuna tulivyosema kwamba sasa hivi vijana wako kwenye mtelemko na baisikeli zao na hazina breki. Kwa hiyo watakapokuona wewe vazi lako limeshikilia viungo na baisikeli zao hazina breki, unaleta shida. Jamani, amina.
Lakini naendelea kulijibu Biaki.
Amen.
Mavazi ya samani. Hapo ndo patamu. Unaposikia mavazi ya samani ni kitu ilifika mahali wanawake wa maeneo yale wanataka vitu ambavyo viko nje ya uwezo, ndo vitu vya samani. Kama samani yangu mchungaji kuvaa hata mavazi ya milioni 10 na nina kipato changu milioni 100, hicho ni cha samani? Eti hicho ni cha samani? Kitu ambacho kinakufanya mpaka unanungunika, unakitaka, ni cha thamani kwako, kiko juu ya uwezo wako. Lakini sio kwamba jamani ndio inatakiwa eti tuvae mitumba, hapana. Sisi tunaelewana? Tunatakiwa tupendeze. Mali na vitu vyote vijazavyo ni mali ya nani?
Bwana
Na sisi na huyo ni nani yetu? Ni baba yetu. Yaani kama kuna mavazi mazuri na nina uwezo nao, natakiwa nivae. Sisi tunaelewana? Sio sasa ya samani mtu ende kila siku uvae malapalapa kwenye mitumba na wakati uwezo wa kuvaa nzuri unayo. Maana yake alikuwa hapa anazungumzia uwezo. Yaani sifike mahali mtu mpaka unanungunika mume wako hajakununulia nguo kama ya mama fulani, wakati mume wako unajua kipato chake kiko hivi. Unajua kabisa wewe mwenyewe kipato chako 10,000, unang'ang'ana uvae nguo ya 10,000. Ni kweli hiyo? Hilo ndo kosa Biblia inayokataza.
Bwana Yesu asifiwe. Akina mama mpo? Jamani, akina mama mpo? Basi msitusumbue jamani kwa vipato vyetu vidogo. Msitusumbue jamani. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani muuliza swali umeelewa. Muuliza swali umeelewa. Mungu akubariki sana. Mwingine? Aha, karibu, karibu Paskali. Paskali, unaweza kusimama mahali ulipo. Naam. Sogea, sogea huku Paskali, usiogope.
Yes, okay.
Usiogope Paskali, uwe na amani. Sogea, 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 sogea hapo, hapo kwenye hizo kanda mbili hizo.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwenye hizo kanda mbili hapo.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Paskali Mashauri, ni muumini wa mahali hapa kanisa la TAG uwanja wa ndege. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi na swali, mtumishi wa Mungu, na swali langu linasema kwamba siku ya mwisho na tuseme siku ya hukumu, mtu mwenye matendo yasiyo kumpendeza Mungu hukumu yake ni jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Aliye na matendo ya kumpendeza Mungu, yeye atachukulia na Bwana, ataenda kuhifadhiwa, kwa maana ataenda paradiso. Bwana Yesu asifiwe. Kama kwa mujibu wa Biblia, nikapata kujiuliza maswali mengi ya kwamba je, wale watu wanaopelekwa kuzimu baada ya siku yao ya mwisho, wanaopelekwa kwenda kuzimu na siku ya mwisho wanapoenda kuhukumiwa jehanamu, wale watu mwisho wao ni nini? Yaani maanake zile roho mwisho wake ni nini? Ni mateso tu.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Ni mateso tu yanaendelea, aidha na hao watu wana mwisho yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ndio maana unasikia milele. Milele, kwanza neno milele lazima tuliangalie. Naomba mnisaidie wasomi hapo, maana mimi labda nitashindwa kuielezea. Mchungaji, milele maana yake nini?
Hakuna mwisho.
Hakuna mwisho. Na ndio maana mwisho ni hapa duniani. Ukishakufa ndo umeanza ule umilele. Yaani malale. Malale. Yaani malale, yani hakuna mwisho, yani hakuna mwisho, ni mateso milele, kwa sababu roho haifi, roho haina mwisho. Ndio maana hapa duniani ndio unatengeneza mateso ya milele mbinguni, nani kuzimu au jehanamu, au raha ya milele mbinguni. Yani milele, nirudie Kisukuma, malale. Yani sahau, yani malale. Hivyo hivyo.
Kija.
Bwana Yesu asifiwe. Basi muuliza swali umeelewa, maanake hakuna kikomo, si ndio? Kama utaingia kule, maisha yako hakuna kuhesabu. Ukiwa gerezani utahesabu kwamba nina mwaka wa kwanza nimebakiza miwili. Kule hakuna, ni milele daima. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine muuliza swali mwingine. Karibu.
Karibu kaka hapa hivi. Tunaanza na kaka hapa.
Amen. Sogea hapa ndugu yangu, ili kesho ukiingia mtandaoni uone ulivyokuwa unauliza maswali. Ehe, namna hiyo. Si inapendeza hata ukimwambia.
Bwana asifiwe sana. Basi swali langu lipo katika Wakorinto wa kwanza sura ya 14:34. Biblia inasema hivi: wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa ya kunena, bali watii kama vile inenavyo Torati. Nao wakitaka kujifunza neno lolote, na wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu wanawake kunena katika kanisa. Sasa swali langu nataka kuelewa hapa Paulo alikuwa anamaanisha kitu gani?
Okay, Biblia imesema hivyo. Hayo maneno mwandishi wake si ni Paulo?
Naam.
Haya, Paulo huyo huyo tumwangalie hapa anasema nini. Fungua Korinto wa kwanza 11 mstari wa 5. Hatakiwi kunena mbele ya kanisa. Tena anyamaze. Biblia inasema kama ana neno akamuulize mume wake, si ndio? Tena chumbani. Sasa hili swali lazima hapa tutalichakanua wote. Na watu wengi sana wanasema hili, wahubiri wote wanawake wataenda jehanamu. Sikiliza, huyu Mungu hatujamuelewa vizuri. Haleluya.
Amen.
Soma mstari wa 5, unasema hivi, bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu. Kuhutubu nini? Kufanyeje?
Jamani, swali limeulizwa kanisa, kuhutubu ni kufanya nini?
Kuhutubu, unajua kuna kunena na kuhutubu. Kuhutubu ni kufanyeje?
Kufundisha.
Ni kufundisha, si ndio?
Ndio.
Na huko amesema mwanamke asisimame kufundisha, si ndio? Nisaidieni sasa. Hapa tusaidiane sisi wenyewe. Hili watu wengi sana wamekuwa wanawahukumu wanawake wahubiri. Unajua, ngoja nikwambie, wakati mwingine tutulie na Roho Mtakatifu atufunulie siri kwa nini maneno hayo yaliandikwa. Mmenielewa vizuri? Ukisoma Biblia Ukiangalia kwenye historia, unajua twendeni sasa kwenye historia. Kwenye historia ndo utagundua huo mstari alikuwa na maana gani Paulo. Wanawake wa Korinto ilifika mahali wako kwenye ibada wanasukana, ndo chanzo cha Paulo hata kuambia wasisuke.
Naam.
Wako kwenye ibada wanagombana, yani wako kwenye ibada mwanamke anasimama mbele ya wanaume anaanza kumuonya mme wake, na ndio maana akaambiwa wakafanyeje? Wakawaulize waume zao chumbani. Chanzo kikubwa cha wanawake hao kukatazwa ni kwa sababu walikosa adabu. Lakini sio kwamba mwanamke alikatazwa kuhubiri. Na hii imekuwa Esther, wewe unasimama unahubiri wakati Biblia inasema usinene kabisa mbele ya wanaume. Wewe unajua, mimi siku moja, kuna ushuhuda mmoja ulitoka kwa mtumishi mmoja hivi, alieleza kuhusu kwamba wahubiri wote wachungaji, alisema yeye, lakini alitumia kwamba wachungaji wanawake aliwaona wote jehanamu. Mimi nilirudi, nilifunga siku 7. Nikamuuliza Mungu, hii maana yake nini? Sitaki kwenda jehanamu, niache kuhubiri. Na ndipo akanipa huu mstari. Nilikuwa siujui. Aliponipa huu mstari alinifundisha kwa upana, na ndipo akanifundisha hata namna ya kukaa mimi kama mwanamke. Akaniambia utabaki kuwa mwanamke, haijalishi ni mhubiri. Unaweza ukawa umesimama pale madhabahuni umevaa nguo za ajabu, wanaume wengine hawasikilizi neno, wanavutiwa tu na maumbile yako. Na ndo chanzo cha mimi kuvaa mpaka kabashingo hata kama kuna joto. Nikiwa nahubiri huwezi kuniona nahubiri kifua kiko wazi. Sio, unanielewa? Chanzo chake ni hicho, kwa sababu nikafundishwa mpaka hapa. Mwanaume anaweza akavutiwa tu na hapa hivi, akavutiwa. Wewe huko unahubiri unafikiri upako, kumbe mtu amezimia kwa kukupenda wewe.
Amen.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo akaniambia kwamba maumbile yake, yani jinsia yako utambue, mhubiri, lakini jinsia yako iheshimu, maumbile uyaheshimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akanipa mfano huu. Kama mnasema kwamba wanawake hawatakiwi, mbona Mungu alimtumia Debora kuongoza taifa la Israeli? Debora alikuwa ni mwanamke, ukisoma Biblia. Wanaume wote walijificha. Debora aliongoza na ni mwamuzi wa kwanza mwanamke, aliitwa na Mungu. Kwa hiyo na yeye tuseme yuko jehanamu. Ukisoma Biblia, wapo manabii wake kwenye Biblia walikuwa wanasimama kwenye makutano wanatoa unabii, kina Hulda. Haleluya.
Amen.
Lakini ukirudi kwenye Agano Jipya, wapo wanawake wachungaji kwenye nyaraka Paulo anawataja wanawake. Kanisa lililoko kwa mtu fulani ni mwanamke, hakutajwa mwanaume, na walikuwa wachungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa watu wengine hawataki kupokea jumbe zinazotoka kwa wanawake eti kwa sababu wanawake. Nitabaki kuwa mwanamke na Yesu atanitumia. Ila kikubwa naweza nikaenda jehanamu endapo kweli mimi mwanamke nasimama na watamanisha watu, kweli jehanamu nitaenda. Lakini kama mimi kwa nafasi yangu nakaa ninavyotakiwa kama mwanamke, ukinitamani utaenda wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nimekujibu mtumishi au sijakujibu?
Lakini naomba niongezee tena.
Asante.
Naomba hebu funue wewe mwenyewe kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28. Kitabu cha Yoeli sura ya 2 28 hadi 29. 28 hadi 29. Naomba muuliza swali usome kitabu hicho.
Muuliza swali, hebu soma.
Muuliza swali, nataka asome mwenyewe muuliza swali.
Soma kabisa wewe mwenyewe baba.
Yoeli 2 mstari wa 28 hadi wa 29. Naam. Naam.
Biblia inasema hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu wa kiume na wa kike watatabiri.
Atulia kwanza hapo mtumishi. Kwa wote wenye, kwa hiyo mwanamke hana mwili.
Mwili anao.
Tuendelee.
Wazee wenu,
Alafu anasema wana wenu waume kwa wake. Sijui umeelewa?
amen.
Tuendelee.
Wazee wenu wataota ndoto na vijana wenu wataona maono.
Yes. Endelea.
Endelee.
Hiyo 29.
29, 29.
Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu, nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia, Damu na moto na minara ya moshi.
Damu.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa mstari, usirudishe mic, usirudishe mic. Nataka hii tuitoe kabisa ili vumbi. Kwamba tukiangalia katika ule mstari wa 29, tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake. Je, hawa ni watumishi wa namna gani? Mstari wa 29. Ni watumishi wa serikalini, ni wa wapi? Kwenye makampuni?
Ni watumishi wa Mungu.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Mwingine, karibu mwenye swali mwingine.
Naomba mimi niseme hii kidogo.
Amen.
Nisikilizeni niwaambie watumishi wa Mungu. Kwa sasa hivi mtu akikuletea injili ya kijinsia, mpinge kwa jina la Yesu. Unajua kuna makabila mengine hawasamini wanawake, na ndio maana hata ndo ile nilizungumza jana, mtu anaenda kanisani, yaani anaenda kwa Yesu na asili yake, eti kwa sababu tu asili ya kwao wanawake hawana nafasi ya kusema, wanawake hawana hiki, yani hata yani na Mungu anataka mpime, yani Mungu amfananishe na kakabila ka kwao na mtazamo wake, mpinge huyu Mungu hachunguziki. Daudi alisema hilo neno, akili za Mungu ziko juu sana na akili za mwanadamu. Sio, unanielewa? Ubarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tuna dakika 15 tumalizie mjadala wetu huu. Karibu, karibu mwenye maswali, karibu. Jamani, mna maswali lakini mbona mnaogopa? Akina mama mbona hamjitoi kuuliza maswali? Na mna maswali mengi kwenye vikao vyenu. Jamani, mnapokuwa mnakula ubuyu mna maswali mengi. Sasa kwa nini msile ubuyu kwa Yesu? Jamani, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Swali langu linatoka kitabu cha Zaburi ile sura ya kwanza na mstari wa kwanza ambao unasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Sasa swali langu linahusu kwamba je, Roho Mtakatifu anaweza akakuongoza kwenda kuihubiri Injili mahali ambapo ni sehemu labda ya baa, kwa sababu ni sehemu ya wakosaji?
Hey, mtumishi, naomba nikujibu kwa ufupi. Hebu kuna vitu vingine tumwachie Mungu. Biblia inasema yaliyofunuliwa ni ya kwetu, yaliyofichwa ni ya nani?
Ya Mungu.
Mungu hachunguziki. Hivi kweli jamani, hivyo nafikiri Yesu alikuja kwa ajili ya kanisani tu kweli?
Hapana.
Yesu mwenyewe alienda kwa nani? Kwa watoza ushuru. Hili watokea Wayahudi na ubinafsi wao. Walipomwona Yesu ameingia kwenye ile nyumba ya walevi na nini, wakamsema mlafi, wakaanza kumuita majina yote. Jamani, huyu Roho wa Mungu anaweza akakutuma uende kwa makahaba, katikati ya makahaba, na ukaenda kuhubiri Injili. Kwanza nataka nieleze hiki kitu. Ulokole huwa kwa sababu pale kuna baa unakwepa mpaka njia kupita, utawavunaje? Watu wengine eti kwa sababu pale kuna baa hata njia hawezi kupita. Jamani, utawahubiri vipi? Lakini sio kwamba nasema eti uende tu kwa sababu tu kila mtu na neema yake. Kuna mtu mwingine anaweza akaitwa na neema hiyo aende akawahubiri hao hapo hapo wavuta bangi, kwa sababu kama ametumwa na Mungu na nguvu ya kuwasaidia anayo. Niseme hivyo.
Amen. Muuliza swali umeelewa. Lakini pia Mtume Paulo yeye anasema kwamba alikuwa akienda sehemu fulani akajifananisha nao ili kuwapata. Kama ni mkulima na yeye alikuwa mkulima na alishika jembe ili kuwapata. Si umenielewa eh? Kama alikuwa anacheza mpira naye pia alicheza mpira ili kuwapata. Haleluya. Kwa hiyo alijifananisha. Kwa nini? Lengo wao, kwa sababu hata sasa hivi sikiliza Bwana Benjamin. Hata sasa hivi ukienda sehemu wewe unajiona kwamba ni wa maana kuliko wengine, ukawa unajitenga, huwezi kuwapata. Hata siri zao huwezi kuzipata. Na ndio maana wapelelezi wengi wanakuja wanajifananisha na mazingira yale yaliyopo. Wakati mwingine wanafanya biashara kama mnazofanya nyinyi, wakati mwingine wanafanya mambo ya kijijini kama mnavyofanya nyinyi, lakini lengo lake ni kupata kila ambacho amekukusudia. Ndivyo hata Mtume Paulo alivyokuwa akifanya. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mwingine.
Amina. Ngoja nizungumze kitu hiki.
Amen. Amen.
Hiki nikikisema kwa watu ambao wanaelewa. Ukitaka uwasaidie vijana, usijifanye wewe una heshima kuliko wao. Nawaambieni ukweli watumishi wenzangu. Ukitaka wasaidie mabinti, kaa nao na wewe kama binti.
Alafu ongea nao kwa lugha yao ili uweze kuwasaidia. Yaani unajua mtu ukimfanya kuwa rafiki na akaona kama mnafanana, ni rahisi kumsaidia kuliko ukikaa mbali naye. Ukitaka kuwasaidia watoto wa kiume, jitahidi sana. Ukiwakuta kwenye story fulani, piga nao story, lakini pale pale wewe unajua utaingiza cha kwako, na kwa namna hiyo watu huwa wanaelewa sana. Mimi kuna siku moja, mimi napenda kucheka na vijana sana. Naweza nikafika hapa nikaanza kucheka na wewe, lakini najua ninakotaka kukupeleka. Nikacheka na wewe, nikacheka. Siku moja nilikuwa tu nikaingiza cha kwangu. Mimi napiga hivyo tayari nimeshamaliza. Siku moja mtu mmoja akanifuata akaniambia, unakumbuka siku kadhaa ulisemaga neno fulani? Mimi nilipata mabadiliko kutokea pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ukitaka kuwasaidia sisimizi, kuwa sisimizi. Asante.
Benjamin, hapo upo? Mungu akubariki sana. Kanisa, nataka akina mama. Jamani, nataka akina mama. Mungu akubariki sana. Karibu mama, uulize swali. Sogea hapa ili kesho tukuone vizuri kwenye Bado Kuna Ushindi TV. Karibu. Sogea, sogea hapa. Usiogope, sogea, sogea hapa. Alafu utazame huku.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Esther Mwandu, naabudu kanisa la EAGT Kisaki. Swali langu linapatikana katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 na mstari ule wa 6. Unasema kwamba mbali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Swali langu ni hivi, nataka nijue chumba changu cha siri ni chumba gani?
Haleluya. Wewe kwanza, wewe nijibu. Wewe ulivyokuwa unafikiri kabla ya, kwa sababu ulikuwa na majibu na maswali kabla. Wewe mimi sijakujibu, ulikuwa unafikiri chumba kipi?
Ndio maana nimeuliza pale ili nielewe.
Mtumishi wa Mungu.
Nimeuliza ili nielewe.
Okay, sawa. Naomba nikujibu. Yesu wakati alikuwa anazungumza hivyo, alikuwa anazungumzia huku ndani. Hakuwa anamaanisha chumba hiki. Sio, unanielewa?
Amina.
Watu wengi, nataka nizungumze hiki kitu. Mawasiliano ya mtu na Mungu ni yeye huku ndani. Na ndio maana hapa sasa unataka kunipeleka kwenye somo la kwa nini watu wengi hawapati majibu ingawa wanaomba.
Amina.
Ni kwa sababu hawajui kuingia kwenye chumba chao cha ndani. Mimi chumba chako sikijui na sitakijua isipokuwa yeye Mungu peke yako. Yaani hakikisha unajifungia huku ndani. Na ndio maana anasema ulipokuwa katika kuwaza nalisikia, ulipokuwa katika kunena nikajibu. Watu wengi Mungu hasikii kwa sababu mawasiliano yao ya huku ndani hayako sawa. Na ndio maana ukisikia vurugu, mtu huko kwenye maombi, kwa mfano hapo unaomba, ukianza tu kuomba unasikia mara niliacha mume wangu sikumwandalia hiki. Huku ndani hicho kuna mtu anajua. Hicho ndio chumba chako cha siri. Na hapo ndipo watu wengi waombaji tumepigwa bao, kwa sababu hatujui kuingia kwenye chumba chetu cha siri. Anaposema kufunga mlango, haina maana kwamba ufumbe macho. Yaani fungia yote ya nje yasiingie kwenye moyo kutoka kwenye mawazo yako. Na mara nyingine unaweza ukajishangaa unawaza vitu watu vya kawaida tu vizuri tu na mipango ya maisha ikaanza kwenye maombi. Maana yake hujafunga chumba chako cha siri. Na baba yako aliyeko sirini umweleze Mungu yuko sirini. Na yuko sirini kwa sababu haonekani, anaanza kuonekana huku ndani. Hivyo, asante.
Amen. Amen. Mungu akubariki. Na bado kama dakika 7, bado kama dakika 7. Karibu akina mama, zamu ya akina mama. Karibu. Akina mama, karibuni. Jamani, kweli mpaka mkutano huu kaishe hujauliza swali.
Hapo baadaye nikiondoka
Halafu baadaye akiondoka, nilitaka nimuulize mimi kwamba jamani nyie. Yaani sasa upate gharama kubwa kutoka hapa mpaka Dodoma kwenda kuuliza swali wakati amekuja mwenyewe, au kupiga simu.
au kupiga simu.
Akina mama, karibuni. Mbona mnapokuwa nje mnasema haki sawa kwa wote, ila kanisani hakuna eti?
Hiyo haipo hata hivyo.
Jamani, karibuni, karibu.
Wamama karibuni, anayejibu maswali ni mama. Kwa karibuni mjisikie huru.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi nipo bado pale pale kwenye mavazi. Inasema kwamba Biblia mwanamke na avae mavazi yampasayo. Sasa mbona ukiangalia Wanawake wengine wanavaa suruali, halafu na wanaume wanavaa sketi au gauni, mavazi ya wanawake. Ni kwa nini hapo ipoje hapo?
Okay, unajua ndio maana nimesema historia pia mchungaji tuwe tunasoma.
Ndio.
Unajua kwenye Biblia peke yake imeandika mwanamume na mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanaume, ni kwenye kitabu cha Walawi, si ndio?
Nakumbuka.
Mavazi ya mpasayo mwanamke ni yapi? Na mavazi ya mpasayo mwanamume ni yapi? Tunaporudi kwenye Biblia, yani huko dada ni kama umeenda mbali zaidi ambao unaweza ukajikuta umejichanganya bila kujua. Unanisikia? Unajua wakati Biblia inaandikwa, kwa mfano, vazi la mwanamume unajua kibiblia sio suruali. Sasa hapo nisiwachanganye sana. Vazi la mwanaume sio suruali kwenye Biblia. Sio suruali. Na ukisikia kwenye Biblia Mungu alimwagiza, anamwambia kwamba washonee suruali, hazikuwa zile suruali. Suruali zilikuwa ni za makuhani, sio hizi suruali za mpaka huku, zilikuwa ni zile kaputula walikuwa wanavaa makuhani, alishonewa Haruni na watoto wake wanapoenda madhabahuni wasiende na utupu, kwa sababu zamani walikuwa wanavaa kanzu tu, huku ndani hakuna chochote. Kwa hiyo Mungu akaagiza. Ukisikia Biblia kwenye suruali kwenye Biblia ndo limeanzia pale, hakuna kwingine, limeanzia pale kwenye Agano la Kale. Sasa mimi nafikiri na nili nzuri turudi hapa. Nataka kwanza nikuondoe kwamba suruali sio vazi la kiume kibibilia, na wala gauni sio gauni, sio vazi kibiblia la kike. Hii mitindo imekuja tu siku hizi. Kwa kifupi ni hivi mwanangu, nikusaidie hivi. Simaanishi sasa ukavae suruali. Naomba uwe unielewe. Nilikuwa najaribu kukupa kwanza historia ili uwe una kitu unachokitaka kukijua, ukijue kiundani kilianzia wapi na kwa nini mpaka leo kimekuwa dhambi. Unajua kuna vitu vingine sio dhambi ila tumevitengeneza vikawa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kifupi ni hivi, Biblia inasema tuvae mavazi kama aliyokuwa anavaa Sara. Kwenye Biblia inasema kama alivyokuwa anavaa Sara. Mpaka hata tabia za kike kwenye ndoa Biblia inatushauri kama Sara, kama sisi watakatifu tumuige Sara. Mme wako utakiwa kumuita baba fulani nani? Mme wako unatakiwa umuite Bwana, wala usimuite baba yako. Ni Bwana. Yaani Bwana wako ndo mme wako. Kibibilia tukifuata, hata wale wanaoita waume zao dadi ni kukosea heshima. Huwezi kumuita baba yako alikuzaa. Hivi baba yako utalala naye kitandani? Unajua mimi kuna vitu vingine. Muite basi mfalme mfalme wako, sawa, hapo nitakuelewa. Kwa sababu Biblia inasema ni kichwa cha nyumba. Hawezi kuwa baba yako, mume wako, yule ni baba watoto wako, sio baba yako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na ni mimi lakini nasema. Sasa tunarudi kwenye mavazi. Mwanangu nisikilize. Mavazi unayotakiwa ya kuvaa kama Sara. Wana wa Israeli, turudi kwenye Biblia. Wana wa Israeli walikuwa wanavaa kama Waislamu. Upo? Tukifuata sasa ile Biblia inavyotaka, uvae kama Muislamu. Na ndio maana ikiwezekana hata ukiwa nje utakiwi kuacha kichwa wazi. Kibibilia. Nimezungumza, nimesema mimi nilifundishwa nikaambiwa nywele ni moja ya urembo wa mwanamke. Na hivyo vyote mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanaume. Mwili huu ni maalum kwa ajili ya mme wako tu. Kwa hiyo ndio maana unatakiwa ufiche ficha hasa auone huyu. Ndo kawaida. Kwa hiyo tukirudi kibibilia tunatakiwa kuvaa ushungi tu kabisa, ushungi. Na wala sio dhambi kuvaa ushungi. Ficha kabisa hata hii shingo. Shingo hii inaweza ikamvutia mtu. Mwanamke ukisoma kwenye Biblia anasema mwanamke kwa ajili ya mwanaume, sio mwanaume kwa ajili ya mwanamke. Kwa hiyo mimi nilikuja kwa ajili ya mme wangu, yani ni maalum kwa ajili ya nani? Kwa hiyo sasa kama ni kwa huu mwili ni kwa ajili ya mume wangu, kila kitu natakiwa nikifiche, aone nani tu. Sasa tunarudi hapo. Kwa maana hiyo mavazi ya kujistiri na mavazi ya mpasayo mwanamke ni ile hali ya mimi kujifunika kabisa, ndo mavazi yanayonipasa mama. Unanielewa? Nguo ndefu. Kama mume wangu hataki hata hii mikono ionekane, nivae na crops. Si mume wangu ndo hataki.
Kwa sababu huu mwili si kwa ajili ya mume wangu. Hayo ndo mavazi ya mpasayo. Siwapeleki huko, ila ninachojaribu kuzungumza ni kwamba mavazi ya mpasayo mwanamke ni kuvaa mavazi ya kujifunika, kujistiri. Yaani hutakiwi kuonyesha hata hizi nguo, sijui mwanamke nyonga, makalio yaonekane ni kosa.